Wadada wengi na kina mama wengi huwa wananiuliza, daktari, kwa nini natoka maziwa katika chuchu? Yaweza kuwa na wewe ni tatizo ambalo linakusumbua siku nyingi, unatoka na maziwa katika chuchu. Sasa leo nataka nikuambie nini sababu yaweza kuwa na wewe ndicho kinachokusumbua. Katika mwili wa binadamu huwa kuna tezi ambayo huwa inatengeneza homoni inayotengeneza maziwa wakati mama ananyonyesha. Tezi hiyo iko katika ubongo na tezi hiyo huitwa anterior pituitary gland. Kazi yake huwa inatengeneza kichocheo ambacho kinachochea utengenezaji wa maziwa wakati unanyonyesha. Prolactin homoni huwa inapanda katika mazingira yafuatayo. Yaani makundi haya ya watu ukiwapima ukakuta homoni hiyo katika sampuli ya damu iko juu, basi tambua ya kwamba ni hali ya kawaida. Mfano, mama ambaye ana mimba, nikimpima nikakuta homoni ya prolactin katika sampuli yake ya damu iko juu, mimi nisitaweza kushangaa, ni hali ya kawaida, ni physiological. Kitaalam tunasema hivyo. Nikimkuta mama anayenyonyesha, nikichukua sampuli yake ya damu, nikipima homoni ya prolactin nitaikuta iko juu, kwa sababu ndio homoni inayomsaidia kutengeneza maziwa ya kutosha kumnyonyesha mtoto. Kundi jingine la watu ambao nikiwakuta prolactin iko juu siwezi kushangaa, mtoto anapokuwa bado yuko tumboni na mtoto ambaye ana wiki chache tu amezaliwa au ana siku chache amezaliwa. Watoto hao kiwango cha prolactin kinakuwa bado kiko juu, lakini kiwango hicho kinaenda kinapungua kadiri siku zinavyoenda. Kwa hiyo kuna makundi ya watu homoni hiyo hata nikikuta iko juu katika damu siwezi kushangaa, lakini wewe haupo katika makundi hayo, hauna mimba, haunyonyeshi, wewe sio mchanga, lakini prolactin iko juu kwenye damu na imeanza kukuletea athari, maziwa yanatoka katika chuchu. Nini athari zake za prolactin homoni kuwa juu mpaka inasababisha maziwa kutoka kwenye chuchu? Athari yake ya kwanza kabisa, inaweza kukubadilisha wewe mwanamke uonekane pia wewe ni mwanaume, unatokewa na nywele sehemu ambazo mwanamke hutakiwi kuwa na nywele. Unatokewa na ndevu mwanamke, ndevu nyingi. Wanawake wengi sana ukiwapima wenye ndevu utawakuta homoni ya kiume ipo kawaida, lakini homoni ya prolactin iko juu. Homoni ya prolactin inakuharibu kabisa, inakutengenezea ndevu mwanamke. Pia homoni ya prolactin inakufanya mwanamke uwe na vichunusi vidogo vidogo au machunusi makubwa makubwa ya kutumbua katika uso wako, inakuharibu katika namna hiyo. Homoni ya prolactin kwa wewe mwanamke inakufanya usiweze kukomaza mayai. Yaani unaweza ukawa unapata hedhi kama kawaida, siku nzuri tu, yani hedhi yako haijavurugika, lakini hiyo hedhi haihusishi kukomaa kwa mayai. Kwa kitaalam tunaita anovulatory cycle. Kwa hiyo unapata hedhi kama kawaida, lakini ile hedhi hakuna yai linalopevuka, tunaita anovulatory cycle. Kwa hiyo kwa maana yake ni kwamba wewe unakuwa huwezi kubeba mimba kwa sababu hakuna yai linalokomaa. Kitu kingine ambacho kinawakumba watu ambao wanatoka na maziwa katika chuchu kwa sababu ya homoni ya prolactin kuwa juu ni kwamba mimba kuharibika. Mimba kuharibika. Yaani unabeba mimba inaharibika mapema. Kwa sababu gani? Homoni ya prolactin ikiwa juu inazizuia zile homoni Zile homoni ambazo zinalea mimba, homoni ya progesterone na homoni ya estrogen, hazitakuwa katika kiwango toshelevu katika damu kuwezesha mimba iweze kukua mpaka ifike mwisho. Kwa hiyo unaweza kuwa unabeba mimba, mimba inatoka, unabeba mimba inatoka, kwa sababu ya prolactin hormone. Prolactin hormone kwa binti wewe ambaye bado haujafikia matazamio ya kubeba, kuanza kutafuta mtoto, na wewe pia inaweza ikawa inakukera katika mzunguko wake. Kero yake kubwa kabisa ni kwamba unakuwa na mzunguko mfupi, alafu unakuwa na hedhi ya spot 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 spot, unakuwa na hedhi ya matone matone, yani unapata leo, kesho inakata, unapata kesho, yani unakuwa na hedhi, dalili ya mawingu, dalili ya mvua ni mawingu. Unaanza kwanza na kero kero za spot spot spot, alafu ndipo unakuja unapata hedhi ambayo ni kamilifu. Kwa hiyo hedhi ya matone matone ni dalili mbaya. Wengine pia wanapata hedhi kiduchu, anaingia leo, kesho anatoka. Yaani akiingia leo, kesho hata kuvaa pedi anaweza asivae. Kitu kingine ambacho kinaweza kuashiria kwamba ni kwa sababu ya kutoka maziwa kwenye chuchu ni kwamba unaweza usiingie kabisa katika siku zako. Majanga hayo yote yanasababishwa na homoni ya prolactin kuwa juu. Kwa hiyo kutoka maziwa pia kunaashiria nini? Unakosa matamanio ya tendo la ndoa, zile hisia ulizokuwa nazo kwa mume wako, hisia ulizokuwa nazo za kushiriki tendo la ndoa, mwanamke nakosa. Kwa hiyo watu wanasema mbona tunaona matangazo ya kuongeza nguvu za kiume tu, mbona hatuoni matangazo ya kuongeza shauku ya tendo la ndoa kwa wanawake? Hili ni janga pia kwa wanawake wengi. Wanawake wengi sana wanateseka na kukosa hamu ya tendo la ndoa. Kwa hiyo unapoona we hauna hamu ya tendo la ndoa, wanawake wengi wananiambia, daktari, mimi naona kero kukaa na mume wangu. Yaani natamani hata anapokuja kitandani mimi nihame nikakae sebuleni, kwa sababu naona ni kero. Nifanyeje niondoe hii kero? Lakini hapo hapo anakuambia ninatoka na maziwa katika chuchu. Lakini sio lazima utoke na maziwa katika chuchu kuashiria ya kwamba homoni ya prolactin iko juu. Unaweza ukawa hautoki kwa sababu kiwango mpaka kinachosababisha maziwa kutoka ni kikubwa mno. Lakini kiwango hiki labda cha 30, 40, labda shuka huku 20, kinaweza tu kikaleta vurugu vurugu zingine, lakini sio kukusababishia wewe kutoka maziwa. Kwa hiyo kukosa hamu ya tendo la ndoa, maumivu makali wakati wa tendo la ndoa, yote hayo ni majanga ya kwa nini prolactin iko juu katika damu yako. Kwa hiyo kiujumla tu ni kwamba prolactin homoni haitakiwi kuwa juu kwa wewe ambaye hauna mimba na haunyonyeshi na wewe sio mchanga, na hakuna sababu yoyote ya msingi inayokufanya wewe kibiolojia, tuseme ni kwamba ni sababu ya kawaida wewe kuwa na homoni ya prolactin hivyo katika kiwango hicho. Kwa hiyo hakikisha unafuatilia namna gani ambavyo inaweza ikashushwa homoni ya prolactin. Katika video zangu zijazo tutajifunza namna ya kuweza kutambua nini kinachosababisha homoni ya prolactin kuwa juu na namna gani tunaweza tukaidhibiti iwe katika kiwango kizuri, matatizo hayo yote yaweze kukuondoka. Hakikisha unatizama video zangu zote na hakikisha pia una subscribe katika chaneli yangu hii hapa. Bonyeza neno subscribe katika chaneli yangu hii ya YouTube, hapo mkono wako wa kulia kuna neno subscribe. Pia usisahau kubonyeza alama ya kengele.